Ya kutoka Ministry ya Health wamekuja kukutana na governor ndio waweze kujenga the South Rift Level 6 Hospital, and 8 billion already imesha-approviwa na cabinet. Hiyo hospitali itaweza kutibu ama itaweza kuchukua watu wa Bomet, watu wa Nyamira, watu wa Nakuru, watu wa Nandi kidogo, because itachukua wale watu wanaishi hapa South Rift.
Na tumekuja hapa na mpango ya mwaka mzima. Hii mpango ya SHA, nasikizeni, shilingi 300 itabadilisha maisha. Hatu sisi wote lazima tujikinge. Hauwezi kuwa uko na ng'ombe unapeleka kila siku maziwa hapa Kabianga Dairy, unalipwa ng'ombe unachunga, lakini wewe mwenyewe binafsi hauna kitu ya kujikinga wakati unapopata ugonjwa. Ndio maana mimi na NGCDF tulisikizana na ministry na huyu Madam Mary leo amekuja Muthoni PS, tukasikizana ya kwamba tukuje tuwafundishe maana ya hiyo, na tukaita plantations, hii Browns Plantation wakuje wakae na sisi, na wametupea madaktari.
I feel proud every day when I hear the good reports of what SHA is doing in our community, because that is the very reason hawa wananchi walinipigia kura kuhakikisha kwamba tunapata sheria ambayo inabadilisha maisha yao.
I want to confirm to you, PS, that since inception, Kericho County has received 700 million from SHA. This month alone, we've been able to receive close to 300 million. Madam PS, when NHIF was in space, the facilities suffered. Today, with SHA, dispensaries are receiving their money in time.